Kesi ya mauaji inayomkabili wakili Assa Nyakundi katika mahakama ya Kiambu haikuendelea. Kisa ni hakimu mkazi Teresia Nyongena kutofika mahakamani. Hakimu Nyongena alitarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo ataendelea au hatoendelea kuisikiza kesi ya mauaji dhidi ya Nyakundi, lakini kama anavyoripoti Jane Ngoiri, upande wa mashtaka unatilia shaka kesi hii kwa kuwa mshukiwa na mawakili wake pia hawakufika kotini.
Katika kile kinachoonekana kama mchezo wa paka na panya katika kesi dhidi ya wakili Assa Nyakundi anayedaiwa kumuua mwanawe kwa kumpiga risasi, mawakili wa upande wa mashtaka wanatafakari la kufanya katika mahakama Kiambu baada ya hakimu mkazi Teresia Nyongena kutofika mahakamani. Hii leo hakimu Nyongena alitarajiwa kutoa uamuzi ambao ungeipa kesi hiyo mwelekeo mpya. Hakimu Nyongena ambaye alidai hahisi vyema alipaswa kutoa uamuzi baada ya upande wa mashtaka kumtaka ajiondoe kwa kudaiwa kuwa ana mapendeleo. Kutokana na hilo, suala hilo liliwasilishwa kwa hakimu mkuu Brian Khaemba baada ya upande wa mashtaka kudai kuna njama fiche katika kesi hiyo.
We have confirmed that the accused person is not in court. We are therefore seeking warrants.
Upande wa mashtaka kupitia wakili Catherine Mwaniki umeitaka mahakama kuwa na faili ndogo kwa ajili ya wakili Nyakundi kukamatwa kwa kutofika mahakamani hii leo. Uamuzi huo sasa utatolewa tarehe 5 mwezi ujao. Tarehe 15 mwezi jana, wakili Catherine Mwaniki aliwasilisha ombi la kutaka hakimu Teresia ajiondoe kwa kesi hiyo baada ya kupokea taarifa za ujasusi zilizoashiria kuwa hakimu huyo anaegemea upande wa wakili wa Nyakundi. Jane Ngoiri, NTV.